Twist vizuri sana, bab kubwa ile imefanya kazi ya kitaifa. Ndio maana mimi nigombana na Under Dog. Fanya kazi ya kitaifa, unamtengeneza mtu kisawa sawa. Umefanya kazi kusema ukweli, nadhani kesho nitafanya press ya club ndio nitatoa shukrani zangu kwa waandishi wa Tanzania. Asante. Ukiangalia chupa tulizozileta asilimia kubwa tunazikusudia zifike, kwa sababu mimi nataka ziende mpaka interior kwanza. Hatukusudii sana soko la, ndio maana hata my manager akazungumza soko la kwanza ni la Tanzania. Kwa hiyo nataka iwe alama hii, mtu akiona tutajua made in Tanzania. Perfume hii iwe ya Tanzania hasa. Wengi walikuwa wanataka kwanza liwe, unajua huwezi kushindana perfume sasa hivi labda kubwa kama Boss, ukaenda kwenye brand zile ambazo Kuros, ma brand ambayo yashakuwa miaka 30 50 iliyopita. Kwa hiyo sisi tunaanza kwanza na soko la nyumbani, nalo ni kubwa tu, tukitumia vizuri lina faida kubwa. Mimi sitaki kushindana kabisa nao Kuros huko, siwawezi hata kidogo. Lakini nataka nianze na hapa nyumbani, ile mtu akiiona tu, baadaye tutakwenda taratibu, litapanda litapanda, baadaye tutakwenda, lakini kwanza nataka liende. Ndio maana tumeona distributors. Ni mtu ambaye nadhani kwamba anaweza kufanya biashara, hata nyinyi duka lake ni kukubaliana tu terms na nini, basi atafanya biashara. Yes. Rafiki yangu sana Mwana FA. Mwana FA juzi ame launch body spray. Na mimi tayari kumbe kichwani kwangu kwenda ku launch body spray. Alivyo launch nikaona Mr. Unajua kuna kibiashara kushindana ni nzuri. Lakini kwa nini mtu a launch mwezi mmoja afu mimi leo ningekuja hapa nazungumza habari ya body spray? Yaani mngeniona Haji ni kichaa. Kwa hiyo umeona nilichofanya ni kuachana tu fursa. Kwa sababu hizi ni fursa tu. Kwa hiyo nimeona ndugu yangu yeye apige body spray, mimi napiga huko. Tukikutana hapa katikati hapa tunaachiana njia tu, au sio? Lakini mimi nadhani kwa kipindi hiki tuendelee kumuunga mkono Mwana FA, yeye ndio alokuwa na spray iko mtaa. Kwa sababu ukiwasaidia, mimi nikipata kidogo, manake kuna watu watafaidika. Indirect nao utafaidika na serikali itafaidika kwa sababu tutalipa kodi. Kwa hiyo that's it. Kuna swali lingine? Sitegemei maswali ya Kisimba hapa kwa sababu
Ndio. Haji, umekuwa na vitu vingi kwa sasa. Umekuwa Simba nao msemaji, umekuwa Haji Foundation, umekuwa Asas. Umejipangaje sasa kudeal na hivyo vitu vyote? Sababu wewe ni mtu mmoja. Kwa vitu vyote vinavyotakiwa watu wataka kuone wewe kama Haji.
Mimi nina shida kidogo ndugu zangu. Shida yangu, msidhani kwamba na changamoto. Yaani mimi nina changamoto sana. Si watu wengi wanafurahia kukuona hapo ulipo mwanadamu. Tena wengine wanaweza wakawa watu wako karibu sana. Hata leo hivi nikilonji nikisema hii, najua kuna wengine tena watu wangu hasa wanaumia kweli kweli. Lakini yao ni Watanzania. Sasa mimi kujipanga, ndio maana nina management na watu ambao wananisaidia kwa kila hali. Na management nafanya kazi yake, lakini na wasaidizi wangu binafsi. Wengine mnaona hao wapiga picha wapo hapa, yuko hapo, wako wawili. Na watu ambao wananisaidia kwa sababu peke yangu siwezi. Mimi hata ku run social media na watu wananisaidia kabisa. Of course naandika mwenyewe caption na nasema hiki kiende, hiki kisiende. Lakini wao ndo wanaposti, wao ndo wakati mwingine hata kujibu mimi siwezi kujibu. Taweza wapi? Message 1000, comments 5,000, 6,000 huwezi kujibu. Kwa wakati mwingine kupambana hata na kina maanda dogo unawachia vijana tu, watu wanaona kama haja apambana. Kwa hiyo ni kazi kweli, kazi sana, lakini Haji Manara Foundation mimi nitakuwa ni mwenyewe tu, lakini kutakuwa na mtu ameajiriwa kutoka asubuhi mpaka jioni anasimamia hiyo. Katika jambo hili nitakuwa very serious. Katika jambo nilokusudia mwaka huu nilifanye very serious, ni jambo langu la kazi la Simba Sports Club, lakini la pili ni kuboost Haji Manara Foundation na products zangu. Wengine hao ni kuwatangazia products zao, Asas, SportPesa, Lakini wiki hii kama nilivyowaambia naingia endorsement na kampuni nyingine. Ndio maana yake ni kutengeneza Haji, lazima utengeneze sasa kama institution, usiishie tu Haji Manara. Unajua mimi ule umaarufu wa kizamani ule, babangu mimi alikuwa maarufu sana. Nakumbuka siku moja nilikuwa naenda kusoma Mbeya sekondari. Nafika pale baba sio alisahau ada au si ndo alitaka kutumia tu influence ya umaarufu. Hafika pale naingizwa tu shule. Ananiambia headmaster, ada nitakuletea wiki ijayo. Manara wewe usijali bana, mwache tu mtoto hata mwezi ujao ulete. Yaani sisahau hiyo kitu. Alitumia tu maarufu. Nimesoma pale miezi 6 mwanzo na sijalipa. Wachezaji mpira wa zamani akaenda sokoni, unakuona pale Kisutu pale. Unakuona na mzee pale anapaki gari, yani watu, mtu mwenyewe ananunua kikapu mwenyewe, yule mwenye kuuza anaweka mwenye mchele, nazi, si korosho, nini, nyama bure. Mimi sitaki umaarufu huo. Yaani umaarufu tu huo wa kuwa wewe una jina kubwa, unaandikwa magazetini, mabibi wengi, hapa nitaka mimi. Nataka umaarufu unatengeneza package. Alafu unasaidia jamii yako. Asante. Kuna swala ya watu wenye influence, wenye ushawishi zaidi nchini Kenya, yaani raia wa Kenya, kuona namna gani mtu nilokuwa naye ni wa kaliba gani. Wakenya walivyowabishi, wakwambie wewe ni miongoni mwa watu wenye ushawishi vijana zaidi kuwa nominated peke yake, kwa sababu mimi najua sisi wa Tanzania sio wabishi kama Wakenya. Kwa hiyo ni kuonyesha na mtu aina gani, na kusema ukweli lazima niwaambie, mimi when it comes kwenye kazi hapana, siwezi. Yani wananifahamu na kila kitu mimi napata muongozo wao, na namuomba Mwenyezi Mungu aendelee kunijalia niwe na tabia hiyo hiyo. Sipendi kuingilia majukumu na maamuzi ambayo wanayafanya wenzangu. Nawashukuru sana, naomba Uwesu